Tunategemea uwepo wa joto la bahari la wastani hadi chini kidogo ya wastani katika eneo la mashariki mwa bahari ya Hindi.
Ni Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA ikitoa rasmi mwelekeo wa mvua za msimu kwa maeneo yanayopata msimu mmoja wa mvua kwa mwaka.
Kawaida kwa nchi yetu ya Tanzania, tunapokuwa na mfumo huu wa El Nino unasababisha pia ongezeko la mvua hapa nchini. Lakini pia tunatarajia upepo wa magharibi katika maeneo yanayopata msimu mmoja wa mvua kwa mwaka ambao unatarajiwa pia kuendelea kuimarisha mifumo inayosababisha mvua hapa nchini Tanzania.
Uwepo wa joto la bahari la juu ya wastani katika eneo la tropiki ya kati ya bahari ya Pacific inaendelea kuashiria hali ya uwepo wa El Nino. Akitoa taarifa hiyo kwa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa na Makamu Mwenyekiti wa Jopo la Kimataifa la Sayansi ya Mabadiliko ya Tabia Nchi IPCC, Dr. Ladislaus Chang'a amesema kipindi cha nusu ya msimu huo kinatarajiwa kuwa na mvua nyingi ukilinganisha na nusu ya pili.
Katika maeneo haya tunatarajia kwamba mvua zitakuwa juu ya wastani hadi wastani, lakini kwa maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi na pia mikoa ya kusini, maeneo haya tunatarajia kwamba yatakuwa na mvua za wastani hadi juu ya wastani. Kwa mikoa ya magharibi tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya 4 ya mwezi Oktoba na ya kwanza ya mwezi Novemba, na tunatarajia kwamba mvua hizo zitaisha wiki ya tatu na wiki ya 4 ya mwezi Aprili. Lakini kwa mikoa ya nyanda za juu kusini magharibi tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Novemba na zitaisha katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi wa Aprili. Lakini kwa upande wa kanda ya kati tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Novemba na mvua hizo zinatarajiwa kuisha katika wiki ya pili na wiki ya tatu ya mwezi Aprili. Na mikoa ya pwani ya kusini tunatarajia pia mvua zitaanza katika wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Novemba na kuisha katika wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Mei.
Dr. Chang'a pia amebainisha athari zinazoweza kujitokeza ikiwa ni vipindi vya unyevu wa kuzidi kiasi pamoja na mafuriko ambayo yataathiri ukuaji wa mazao na miundombinu.
Tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, athari ambazo zimebainishwa ni pamoja na kuwa na uwezekano wa vipindi vya unyevu wa kuzidi kiasi pamoja na mafuriko vinavyoweza kupelekea kujitokeza kwa kuathiri ukuaji wa mazao na miundombinu ya kilimo. Lakini vile vile kunaweza kuwa na magonjwa kama vile ukungu ambayo yanatarajiwa kuongezeka na kuathiri mazao kama viazi mviringo, nyanya, ufuta na maharage. Vile vile wakulima wanashauriwa kutumia mbinu bora na teknolojia za kuzuia maji kutuama shambani pamoja na kuzuia mmomonyoko na upotevu wa rutuba. Lakini pia wakulima wanashauriwa kuimarisha miundombinu ya kilimo pamoja na uvunaji maji ya mvua na kudhibiti visumbufu vya mimea ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Kwa sekta ya usafiri na usafirishaji, athari ambayo imebainishwa ni pamoja na matukio ya hali mbaya ya hewa ambayo yanatarajiwa katika kipindi cha msimu yanaweza kuchangia kuharibu miundombinu ya barabara, miundombinu ya reli na kusababisha ongezeko la ajali barabarani katika usafiri wa nchi kavu. Pia inaweza kusababisha kuchelewa au kusitishwa kwa safari mbalimbali za ndege na reli, mawasiliano hafifu angani na majini, na kuongezeka kwa gharama za uendeshaji katika shughuli za usafiri na usafirishaji kwa ujumla wake.
Katika hatua nyingine, Dr. Chang'a akafafanua kuhusu msimu wa vuli kwa miezi ya Oktoba hadi Disemba 2023.
Kwa Kwa management za maafa, athari ambayo tunaibainisha ni pamoja na vipindi vya mvua kubwa ambavyo vinatarajiwa katika msimu vinaweza kusababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi na kupelekea uharibifu wa miundombinu, mazingira na upotevu wa mali na madhara kwa binadamu. Hivyo ushauri unaotolewa katika management za maafa ni pamoja na idara na management ya maafa kuendelea kuratibu utekelezaji wa mipango itakayosaidia kupunguza madhara yanayoweza kujitokeza, ikiwemo kuzingatia na kutekeleza mpango wa taifa wa kukabiliana na madhara ya El Nino.
Wananchi na jamii kwa ujumla wametakiwa kufuatilia taarifa za utabiri ambazo hutolewa kila siku ili kujiepusha na madhara ambayo wangeweza kuyaepuka endapo wangepata taarifa hizo. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Setuni Mkwama.